Ukiangalia watu wengi waliofuata ule mkumbo wa mama zao kuzaa kabla ya ndoa, walikuwa wanawaza sijui na mimi nitapata mtoto kabla sijaolewa. Unavyozidi kuwaza, akili yako inatengeneza mazingira kwamba hiki kitu unakipenda, kwa hiyo inakutengenezea mazingira ya kukirudia kile kitu. Ndio maana huku ukaonywa, ukaambiwa tafakari neno la Kristo mchana usiku, ili unavyotafakari lile neno, akili yako inaanza kutengeneza mazingira ya lile neno unalolitafakari katika usasa wako ili kiwe. Ndio maana Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisitoke, kitafakari mchana na usiku. Maana yake yale majuto yako sio ya kutafakari, achana nayo, anza kutafakari neno la Kristo ambalo ndani yake kuna ahadi zako. Kwa sababu moja, kwa sababu chochote ambacho unakitafakari lazima kiwe. Utasema mtumishi, mimi nasoma sana Biblia. Unaisoma lakini hautafakari. Kwa maana unakuta mwingine anasema, yaani mimi nikiwazaga kitu yani lazima kiwe. Maana yake iko kitu umekitafakari sawa sawa mpaka kimekuwa. Na cha ajabu mambo mengi mnayoyatafakari ni mabovu. Yaani mimi mtumishi kila nikiwaza kitu yani lazima kiwe. Waza mazuri sasa. Sasa Ibilisi anasababisha uwe unawaza majuto ili majuto yawe yanajirudia mara kwa mara kwenye maisha yako. Kama naongea na mtu. Sasa kama kuna shida ilitokea, unasema mimi huyu bwana mimi zamani nilikuwa tu nikidate lazima tupigane. Unaanza kukumbuka kila siku kwamba kila nikidate lazima tupigane. Kwa sababu hii kitu bado ulikuwa hauifahamu. Kwa kadri unavyozidi kuitafakari kile kitu ambacho kilikuwa sicho sawa, kinaanza kutengeneza uhai. Kwa sababu kitu ukilala na kitu ambacho hakijakaa sawa, yaani Biblia inaposema tafakarini vitandani mwenu, sawa, ili kama kitu hakijakaa sawa kidelete. Sasa usipo delete unapolala, kabla hujalala, manake katika siku kile kitu ambacho maisha yako ya siku nzima yalivyokuwa yanaenda, usipochuja kipi kikae kipi kisikae, manake katika siku vitu vinaanza kutembea katika akili. Wakati unalala, vile vitu vinashuka kutoka kwenye akili vinashuka kwenye moyo. Vikishashuka kwenye moyo vinakaa. Sasa ikishakaa kwenye moyo, jua kwamba moyo ndio unaosukuma damu, si sawa? Maanake ndio unaochakata hewa safi, yani damu safi na damu, si sawa? Na damu ambayo ni safi ya kwanza inaenda katika ubongo, sawa? Kwa hiyo kikishakaa kwenye moyo, kile kitu kinaanza sasa kuwa programmed kwenye akili. Kwa hiyo kinaanza kutembea katika system ya damu yako katika maisha yako. Kwa hiyo kama ilikuwa ni uovu, unaanza kutembea katika damu yako. Kwa hiyo hata ukija ukizaa, unaipitisha kwenye damu kwa mtoto wako, ndipo uovu unavyoendelea. Tuko sawa? Sasa wakati unazidi kuendelea kutafakari yale majuto ambayo hayana maana, yanashuka kwenye moyo. Yakishashuka kwenye moyo, sawa, inatengenezwa kwa sababu kwenye moyo Biblia inasema linda moyo wako kwa sababu ndipo chemichemi ya uhai inapo. Manake maisha yako yanatengenezewa kwenye moyo, yawe ni mazuri au yawe mabaya, yanatengenezwa wapi? Kwa hiyo unaporuhusu kitu ambacho ni asi kushuka kwenye moyo, maisha yako yanaanza kutengenezewa pale. Kama ni mabovu yanatengenezewa pale, alafu yanaanza kusukumwa kwenye damu yako ambayo ni maisha yako, kwa sababu damu ni uhai. Kwa hiyo inaanza kutembea kwenye damu yako. Inapoanza kutembea kwenye damu yako, akili yako inaanza kutafakari muda wote kile kitu. Kwa kadri inavyozidi kuendelea, inakuwa programmed. Mwisho wa siku inakuwa ni mfumo wa maisha yako.
Kwa kama ni majuto, unakuta mara kwa mara kuna aina fulani ya dhambi lazima uanguke. Sio kwa sababu unapenda, kwa sababu iko programmed kwenye damu. Ndio sasa mtu unakuta naotaka kuyafanya siwezi, lakini yale ambayo sitaki nayafanya, kwa sababu automatic haupumui, kwa sababu unataka kupumua, by default unapumua. Kwa hiyo unasema sasa hivi napumua, sasa hivi naacha, napumua. It's unacheka tu, mimi napumua tu. Vivyo hivyo zile taarifa ambazo ni asi zinazidi kujiweka kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo unafanya haujui kwa nini umefanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ilishatengeneza mfumo kwenye moyo kabla haujatubu siku husika. Na maana Biblia inasema rehema za Mungu ni mpya kila, manake siku inapokata rehema za siku husika zinakatia hapo. Haleluya. Sasa unavyozidi kuendelea kutafakari majuto, hofu inaanza kutengenezwa. Kwa mwisho wa siku sasa hofu inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hata mtu sasa hivi anakwambia mtumishi Mungu anaweza, nabaki ya tuombeane. Ukiona mtu anazidi kusema kila siku tuombeane, yeye mwenyewe hajiamini. Kwa sababu haamini Mungu anaweza, mpaka mwingine labda ndo amuombe. Jamani, Mungu anaweza. Tuombeane. Yaani manake huyo maombi yake yote anaombaga hata usiku yale ni bure. Lakini anaonekana kama vile ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, tuombeane. Ni kweli ni muhimu kuombeana, lakini unaongea hiyo lugha kwa ukiwa umesimamia wapi? Tuombeane kama pendo la Kristo katika kanisa, au tuombeane kwa sababu hauamini maombi yako yanajibiwa?